Tuitawanye mikopo hii ili iweze kuwa tiba na chachu kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wote. Bilioni karibu 40 sio bilioni chache. Na mnapochukua mikopo hii, ndugu zangu, rejesheni. Sasa maelekezo yangu kwa wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wote, itakuwa ni ajabu sana watu hao wasiposhtakiwa. Kwa hiyo kuanzia leo watu hawa waliochukua mikopo ya halmashauri isiyo na riba, jasho la Watanzania, wakakamatwe haraka, wakakamatwe haraka, na wakurugenzi wote ndio wafanye mchakato wa kufungua kesi mahakamani, kwa sababu wao ndio wakopeshaji. Sasa itakuwa ni akili za kichaa kukopesha watu bila riba, halafu mtu anakuona wewe kama unafanya mazingaombwe. Nchi hii, hebu tujitahidi ndugu zangu, tusipende sana kuchezea uchumi wa taifa. Nchi imesema chukua bila riba. Kama unauona huu mkopo ni wa moto, nenda benki. Kule benki utaelekezwa, utapewa vitu vingi ambavyo naamini hautapokea huo mkopo. Kwa hiyo wakuu wa wilaya mtaongea na RPC immediately, yaani kwa Kiswahili ni haraka sana. Tuweke, tujaze watu polisi kule, alafu tuwapeleke mahakamani na tuwaambie kwamba mikopo hii inatakiwa ikanufaisha watu wengine, kwa sababu ukijipatia fedha ambazo umeambiwa urejeshe, hiyo ni kesi ya kujipatia utajiri na fedha kinyume na taratibu za sheria na Jamhuri ya Muungano. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, wakuu wa wilaya wako hapa, naiagiza TAKUKURU. Nafahamu hapa nyuma kidogo TAKUKURU ilipewa challenge kwamba msifuatilie fuatilie vitu fulani fulani, na iagiza TAKUKURU kwamba ikaangalie viongozi na hasa pia wa ngazi kadhaa kadhaa wanaodanganya na kutapeli wafanyabiashara wadogo wadogo, wachukue mikopo mikubwa halafu wawanyang'anye hela wakafanye mambo yao mengine, na nitakapobaina kupata taarifa hiyo watakwenda jela, kwa sababu mikopo hii ni kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Jambo la tatu, nimeona wale wenzetu pale wa uzalishaji wana nia njema, walikopeshwa milioni 200, walikopa milioni mpaka 15, baadaye wakakopesha karibu milioni 200. Lakini katika milioni 200, milioni 150 wakaenda kununua eneo, ikabaki milioni 50. Sasa utaratibu wa uwekezaji hapo unakuwa umekula hasara. Eneo utalinunua kwa kutumia faida unayoipata kwenye biashara. Eneo ukilinunua kwa kutumia mtaji utafilisika. Kwa niombe wale ma consultants wote mnaowasaidia wafanya biashara hawa kubuni biashara zao, wasifanye vitu ambavyo vitawakwamisha kurejesha mikopo. Peleka pesa kwenye mzunguko ili uweze kurejesha na wengine pia uweze kupata. Ukienda kununua ardhi, maana yake utaleta mkwamo kwenye urejeshaji na utarejesha fedha kidogo na baadaye mkopo huu utapotea. Sasa tukienda kwa namna hiyo tutakuwa hatujawasaidia. Kwa hilo ni agizo langu namba 3 kwamba lazima watu wapate mikopo. Jambo la nne, mikopo hii sio ya CCM peke yao. Mikopo hii ni ya Chadema, ni ya Kafu, ni ya TLP, ni ya Mkristo, ni ya Mkatoliki, lakini ni ya Mtanzania aliye chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mantiki hiyo, msiende kufanya ubaguzi mnapotoa mikopo kwa kuuliza itikadi za chama, kwa kuuliza imani ya dini, kwa kuuliza kabila lako, kwa kuuliza ukanda, mkatoe mikopo. Lakini leo hapa yuko mjumbe wa halmashauri kuu ndugu yetu Gaddafi. Maana yake yeye shauku yake ni kuwaona vijana wanachemka vizuri wa itikadi ya Chama cha Mapinduzi, wana access mikopo. Kwa hiyo viongozi wote wa vyama vya siasa, huu ndio muda wa kuunganisha kati ya serikali na wafanyabiashara wadogo wadogo kwa kuwaeleza fursa zilipo na sio kuwafundisha kila siku tenga ngumi kamanda, tenga ngumi kamanda. Mwisho wa siku watafanya nini? Ngumi ya kweli ni pesa, sio hayo masuala mengineyo. Kwa hiyo viongozi, na hili namshauri tena kaka yangu Gaddafi kwamba awashauri viongozi wa vyama vya siasa Tukae pamoja katika fursa hii, tuwaeleze wafanyabiashara wadogo wadogo wa access mikopo ambayo rais ameitoa kwa ajili yao. Juzi tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi umekwisha. Tulikuwa tuna siasa. Kwenye siasa kuna malumbano. Wapo watu wanashangaa, kwa nini watu wanapigana matusi? Kwa nini watu wanalumbana? Siasa ni kawaida. Kama ilivyo kwenye mpira wa Yanga na Simba, sijui nani na nani. Kutukanana na kukejeliana ni kawaida. Mwingine anasema niko tayari kuachia mke wangu mumuoe wenyewe. Akifungwa anapiga magoti, nilikuwa natania, mniwe radhi mchukue mke wangu. Kwa siasa iko hivyo. Mkifunga kipindi cha siasa, mnaanza uchumi sasa. Kwa sababu siasa ya kweli inahitaji mtu aliyeshiba kwenye uchumi. Vinginevyo utakuja kupewa 2000 utauza nchi kwa sababu hauna uchumi imara. Hilo ni agizo langu namba 4, kwamba msibague watu katika kuwapatia mikopo. Jambo la tano, wakuu wa wilaya wako hapa na wakurugenzi na uongozi wa machinga mko hapa. Sasa machinga mmekwisha anza kufanya biashara zenu kiholela sana. Utaratibu wa kwanza mnaukiuka, mmekwisha anza sasa kila mahala kupanga mavitu. Wakuu wa wilaya, hebu tukae pamoja na ninyi wa viongozi wa wafanyabiashara machinga, hatutaki kuona hilo. Jamani, mji huu ni mzuri, ni msafi, hatuwezi kuweka kila kitu kila mahala. Hii lazima muelewe vizuri sana. Nilikuwa na watania wale wanaokaa kwenye zile nyumba za pale Magomeni, zile nyumba za magorofa zile. Zile nyumba za magorofa leo ukienda pale wanagombana, nani alipie umeme, nani alipie maji, wanagombana hela ya takataka. Sasa ukienda pale wamebeba ndoo, wamekatua maji, wamebeba ndoo, wanapeleka magorofani. Nikamwambia acheni ushamba nyie. Kama hapa huwezi kukaa, nenda kahamia pembezoni huko. Kwa sababu kila kitu kina sifa yake. Sifa gorofa inakuwa na lifti, huwezi kupanda juu kule. Sasa lifti ni umeme, lazima ulipe umeme. Mle ndani ni apartments, huwezi kuchimba shimo kwenye apartment la kumwaga takataka. Lazima uwe na jaba linalochukua gari kupeleka polini kwenda kutupa. Mle ndani kuna utaratibu. Sasa wewe unaleta ushamba mdogo mdogo wa pembezoni huko, unaleta kwenye magorofa yaliyojengwa mabilioni. Kwa hiyo lazima mjue mnapochagua kukaa mahali lazima utoe jasho. Sasa hii biashara ya kukaa kila mahali, wafanya biashara wenzangu, hapana. Juzi lile gorofa pale mmeliona limedondoka pale Kariakoo. Namna kupeleka fire, nyinyi ni mashahidi. Kupeleka mitambo pale ilimetulazimu tufunge ile mitaa karibu wiki nzima, tena na siku zingine. Kila mahali mtaa uingiliki, haupitiki. Tukigusa hapo, unajua sisi ndio CCM, sisi tunazungumzia biashara na utaratibu. Kwa hiyo muda sio mrefu tutaelezana, tupange tena upya biashara zetu. Tukienda namna hiyo ndio mambo yatakuwa bam bam, ndio biashara zitakuwa safi. Halafu pia biashara hizi kila siku hatuwezi kuwa tumepanga vitu pale. Kuna maframe saizi yanajengwa Ubungo kule, wale wa China wamejenga kwa kusaidiana na serikali yetu ya Tanzania. Mkakodi mmeshakuwa. Mnapokuwa mshukuru Mungu. Jamani, mmenielewa vizuri lakini au mnanisikiliza tu? Unajua shida yenu na nyinyi mnapenda wakati wote tu tunaeleza mambo mazuri mazuri. Alafu na nyinyi pia maafisa wasafirishaji, tuna mpango wa kuzuia muda sio mrefu kupaki bodaboda kwenye eneo la Kariakoo. Eneo la bodaboda, eneo la Kariakoo tunataka tuzuie kabisa. Pikipiki pakia mtu ondoka, usipaki lile eneo la Kariakoo. Kwa nini? Tumegundua kwamba lile eneo pia la Kariakoo linahitaji kuwa na nafasi na nadhifu. Maafisa wasafirishaji pale ndani tumegundua mabajaji, mapikipiki, mamikokoteni, matoroli. Sasa imekuwa ni chaka chaka, hata pa kupita hapaeleweki. Kwa mkuu wa wilaya tutasaidiana tuweke utaratibu mzuri kule ndani, kusiwe parking tena, kwa sababu kabodaboda kamoja kakiwaka moto, nina uhakika majengo 9 tawaka moto. Kwa hiyo maafisa wasafirishaji mkae mabalozi, Kwamba tunakwenda kwenye utaratibu wa kisasa wa kidijitali wa hapa, lazima tujipange vizuri ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Lazima mkubali tufanye siasa ngumu ngumu ili tujenge nchi yetu. Nafikiri nyinyi wafanyabiashara, nani Mpogolo, mkuu wa wilaya wa Ilala, nafikiri ulienda Rwanda. Mlienda na machinga sio? Nani alienda Rwanda? Hebu simameni. Walienda Rwanda. Very good. Na kina Lucinda mlikwenda, si ndio? Hebu nielezeni ukweli, mlijifunza nini ambacho kwetu tunacho? Mkipita ule mji wa Kigali, kaeni tu. Jamani, hebu semeni ukweli. Ni msafi sio msafi? Spidi za bodaboda vipi? Ziko kama hapa? Unaweza ukanyongwa. Si ndio jamani? Biashara zimepangika. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Lakini jifanye kwamba hauna baba wala mama wa kukuelekeza kitu. Jifanye hivyo. Jifanye kwamba wewe ndio wewe unajielekeza. Je, utajielekezaje? Kwa hiyo tusubiri kusimamiwa, tupange miji yetu hii vizuri. Lile janga la Kariakoo nyewe mmeliona. Jengo moja tena la ghorofa mbili juu. Tumetokwa jasho wacha kabisa. Jengo moja tena la ghorofa mbili juu. Tumetokwa jasho wacha kabisa. Je, lingekuwa ni ghorofa 10 za kwenda juu? Je, angelikuwa majengo matatu yaliyoambatana, tungefanyaje? Hii ni ishara kwamba tuipange Kariakoo yetu, tupange maeneo nyeti ya kibiashara, tupange katika unadhifu, tubuni vitu vinavyoweza kuvutia. Kama ni parking za bodaboda tuweke sheds nzuri zinavutia, ili hata wenzetu wakija waone kwamba kweli bodaboda anayeendesha Kariakoo au bodaboda anayeendesha Posta, tukimwangalia tu hivi taswira yake ni tofauti kabisa na anayeendesha Kinzudi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.